Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa na mimi ya kuwa mzima na kuweza kusimama ndani ya bunge lako tukufu. Nizipongeze kamati zote pamoja na wenye viti wa kamati kwa kuwasilisha taarifa zao vizuri ndani ya bunge letu hili. Lakini kipekee nikupongeze Mheshimiwa Spika wetu Dr. Tulia Ackson kwa kuweka rekodi mpya ya namna bunge lako zinavyojadili ripoti hizi. Ni mwaka huu tarehe 16 mwezi wa pili 2022, siku moja tu ilitumika kujadili ripoti zote hizi tatu. Lakini mwezi huu Novemba, kwa maboresho kidogo na kwa ridhaa yako, bunge lako linatumia siku 4 kujadili ripoti hizi tatu. Inaonyesha namna gani tunakwenda kuweka bunge la 12. Pengine Mungu atajalia litaweka historia nzuri la kuisimamia serikali kwenye mapato na matumizi ya fedha ambazo zinaidhinishwa na bunge hili. Mheshimiwa Spika, pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali kwa ujumla kwa kazi nzuri inayofanyika ambayo inaonekana waziwazi kwa taarifa ya utekelezaji wa bajeti iliyoishia Juni 2022. Taarifa ile ilionyesha serikali ilikusanya zaidi ya asilimia 95 ya mapato ya ndani trilioni 24.3. Taarifa ile ilionyesha kuna ongezeko la zaidi ya trilioni 3.8 kwa bajeti iliyopita iliyoishia Juni 21, lakini taarifa ile ilionyesha kwamba pesa nyingi zimepelekwa kwenye miradi kutokana na mapato ya ndani zaidi ya trilioni 11.55, asilimia 99.7, na ni kwa mara ya kwanza imevuka lengo hilo, na ukilinganisha na trilioni 8.34 zilizopelekwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 2021. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi nzuri hii, na ndio maana naifurahia hatua yako hii, tusipoweka msingi imara wa kuisimamia serikali, tutakwenda kushuhudia mapungufu yanayoendelea kujitokeza kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na hapa nimpongeze kwa dhati kwa kazi yake nzuri. Mheshimiwa Spika, mwezi wa 8 mwishoni uliruhusu kamati zako 4 ya PAC, PIC, LAAC na bajeti kupewa semina na taasisi ya wajibu ambayo ilihusu ripoti ya uwajibikaji. Katika ripoti hiyo ilifanyia kazi ripoti zote za CAG na taarifa yake ni kama ifuatavyo. Ripoti, hoja zote za CAG, hoja zote ziwe za mapato, ziwe za matumizi, ziwe za manunuzi, na yote zote zile ukizisoma zina viashiria vya rushwa, vina viashiria vya udanganyifu, vina viashiria vya ubadhilifu. Na ndio maana taasisi hii inaongozwa na CAG mstaafu ndugu Ludovick Utouh ilifanya tathmini ifuatayo kwa viashiria vya rushwa, udanganyifu, ubadhilifu, ambao taarifa hii ni kwa ajili ya CAG. Kwa mwaka 18-19 ilikuwa jumla ya bilioni 232.5. Kwa mwaka 19-20 ilikuwa jumla ya trilioni 1.77. Kwa mwaka 2021 viashiria hivyo kwa ripoti ya CAG ni trilioni 4.5, zaidi ya asilimia 15 ya matumizi yote ya trilioni 31. Lakini sambamba na hilo ni ongezeko la asilimia 159 kutoka kwa mwaka wa fedha 19-20 ambao kiuhasibu tunaita yote hayo ni nugatory expenditure. Na ni viashiria gani, Mheshimiwa Spika? Ni mapato kutopelekwa benki, kukosekana kwa hati za malipo, kutumia hundi za malipo zilizogushiwa, kufanya malipo kinyume na matakwa ya sheria, kanuni na taratibu za manunuzi, malipo ya huduma au bidhaa ambazo hazijapokelewa, malipo kwa watumishi hewa, malipo kwa wakandarasi ambao hawajulikani. Mheshimiwa Spika, hakuna lugha yoyote ambayo itapelekea matumizi haya ya au hoja hizi ni rushwa, ubadhirifu na udanganyifu. Mheshimiwa Spika, na katika vigezo vyake alivyotumia katika ile taarifa ya wajibu ambayo imesambazwa katika taasisi mbalimbali za ndani na za nje na mabalozi mbalimbali, inaonyesha kwa mwaka 2021 kati ya viashiria vya trilioni 4.9 viashiria vya upotevu wa mapato ni trilioni 1.8. Viashiria vya matumizi ya kawaida Usimamizi wa mishahara, mafao na rasilimali watu trilioni 1.1. Viashiria vya matumizi ya mikataba kinyume cha taratibu na kanuni ni trilioni 1.6. Mheshimiwa Spika, katika mapendekezo ya kamati na maazimio ya Bunge, naomba mimi binafsi nishauri azimio jingine mojawapo. Mheshimiwa Spika, ikikupendeza, kwa kuwa nataka tuweke rekodi na kwa kuwa inaonekana ni dhamira ya serikali yenyewe, tupendekeze kuundwa kwa kamati teule ya kuangalia kwa nini kunakuwa na ongezeko la hoja za ukaguzi. Sitaki kuamini Mheshimiwa Spika, wataalamu ndani ya serikali ni wengi, wahasibu waliosoma, wenye CPA, wenye MBA, maafisa masuhuli, lakini ongezeko ya 159% la mapungufu ya usimamizi wa fedha, mapato na matumizi kutoka trilioni 1 na bilioni 700 mpaka trilioni 4 na bilioni 900 linataka kamati maalumu ya kuyapitia hayo na kujua kulikoni. Hayumkiniki Mheshimiwa Spika, hayumkiniki. Ukaguzi sio kuviziana. Mimi nilikuwa mkaguzi wa hesabu. Unaingia, unaitisha kikao, unawaambia utaenda maeneo gani, utatumia sampling ya aina gani, unamaliza unaitisha kikao, unaambia haya niliyoyaona, unarudi ofisini, unaandika management letter, unawapelekea, wanapewa siku 21 wajibu. Unapoona kimya, hizi zilizowasilishwa hapa hawakuwa na majibu. Iweje? Iweje Mheshimiwa Spika, inapowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais, anaiwasilishwa bungeni, zinavyoanza kamati ndio majibu yanapatikana. Hiyo yote ni ufisadi. Mheshimiwa Spika, sasa naomba niende kwenye kamati ya PAC pamoja na mapendekezo ya maazimio ya Bunge, naomba niongeze azimio mojawapo kuhusu namba 33 kuhusu ukaguzi maalum. Kwa kuwa taarifa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali upande wa mashirika ya umma umebainisha ubadhirifu mkubwa wa pesa za umma kwenye kaguzi maalum na kaguzi za uchunguzi, naomba tuweke waziwazi ukaguzi maalum katika mamlaka ya bandari, wizi wa bilioni zaidi ya 22.64, wizi wa bilioni zaidi ya 24.29, wizi wa bilioni 2.9, wizi wa bilioni 8.38 cash. Yaani cheki zinaandikwa zitoe cash, hazina viambatanisho chochote. Lakini la mwisho katika hilo, wizi wa bilioni 64 mamlaka ya bandari Tanga. Mheshimiwa Spika, tarehe 3 mwezi wa 8 2019, mkandarasi wa kufanya kazi ya kuikira chalango ya bandari ya Tanga kugeuzia meli alipata mkataba wa bilioni 172. Ndani yake zaidi ya bilioni 104 ni kwa kazi mbili tu ya kuongeza hilo lango na kugeuza meli. Tarehe 1 mwezi wa 8, hata kabla hajasaini mkataba mwaka 2019, alifaulisha hiyo kazi kwa kiasi cha bilioni 40. Huyu mtu alichukua cha juu bilioni 60. Mheshimiwa Spika, lazima bunge lako liweke azimio wazi wazi, na hawa ndio kuweka kwenye orodha hiyo, Mheshimiwa Spika. Lakini mamlaka ya bandari imezoea ubadhirifu. Ripoti ya kwanza aliyopokea Mheshimiwa Rais ya mwaka 2020 iliyoisha Juni 20 walikuwa pua bilioni 3.5. Lakini ukaguzi maalumu wameendelea kuonyesha ni mamlaka inayokwapua pesa na bandari tunaitegemea kuchangia pato la taifa. Mheshimiwa Spika, kwenye ripoti ya PAC naomba niongeze kuhusu kaguzi maalum. Wamezitaja pale kama moja ya azimio la Bunge, lakini mimi naomba iwekwe wazi pia ukaguzi maalum juu ya tuhuma za ubadhirifu wa noti Benki Kuu bilioni 3 na milioni 900. Mheshimiwa Spika, naomba pia tuongeze ukaguzi wa kuchunguza malipo ya dola za Kimarekani kutoka akaunti ya benki ya mradi wa kuongeza tija ya uzalishaji mpunga wa Benki Kuu ya Tanzania zaidi ya dola za Kimarekani 298,500. Mheshimiwa Spika, naunga mkono taarifa hizi, lakini kwa kweli serikali na jitihada za Mheshimiwa Rais kuzunguka nchi mbalimbali, hata za ndani, mapato yake yanavyoongezeka na rekodi mbalimbali, lakini hazitakuwa na tija kama tunawaacha Na serikali iboreshe sheria ya manunuzi ya umma. Serikali iboreshe sheria ya fedha za umma ya mwaka 2001, iweke adhabu yoyote anaendelea na hoja za ukaguzi aadhibiwe, kama kukata mshahara, kushushwa cheo.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Subira Mgalu, kengele ya pili ilikuwa imeshagonga, lakini naona kwa sababu nilikupa muda wa kumaliza, naona mheshimiwa anataka kukupa taarifa. Mheshimiwa Kenneth Nollo.
Mheshimiwa Spika, nataka tu nimpe mzungumzaji taarifa kwamba jana tumepata msaada kwa nchi ya China dola tumepata msaada shilingi bilioni 31. Msamaha bilioni 31. Kwa hiyo ukiangalia bilioni 60 tena zinapigwa pale Tanga kimchezo mchezo, ndio unaweza kaona namna gani tuko kwenye dilema ambayo huwezi kuielewa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Subira Mgalu, dakika moja, malizia mchango wako, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naipokea hiyo taarifa na ni kweli kwamba nchi yetu ukiangalia namna ambavyo ubadhilifu katika ripoti ya CAG tuna uwezo wa kuongeza mapato zaidi, lakini hata hiyo misaada sasa ikaleta tija zaidi. Niwaombe watumishi wa umma, niwaombe sana watumishi wa umma kuwa wazalendo, haipendezi. Na niwaombe Watanzania, ubadhilifu hauna awamu. Hata sasa tunajadili mwaka wa fedha, miaka ya fedha iliyopita, lakini hauna awamu kwa sababu si mamlaka ndio inayotuma ubadhilifu. Lakini tunaona wabunge tunaendelea kupongezwa kwamba wao mnafanya hivi na kwamba rais awe mkali. Nataka niseme tu ni ubadhilifu wa miaka mbalimbali iliyopita, lakini tunaweka tahadhari na kwa kadri miaka ya fedha inayopita. Kwa kweli niwaombe sana ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, majibu yanayokuja ofisini kwako baada ya taarifa kufika bungeni, ninaomba yahakiki vizuri, walikuwa wapi au wakaguliwa, wayalete sasa. Kwa kweli sio sawa. Asante sana Mheshimiwa Spika, na kushukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali atafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi ajiandae.